Wow. Football imehamia Kigoma, mwisho wa reli. Wapo watu wamekata kilomita 1245 kutoka Dar es Salaam kwa treni ama gogo lile. Wako mashabiki wamevuka milima na mabonde kwa mabasi kufuata burudani ya kandanda ya watani wa jadi hapa Kigoma. Wako watu wamekata anga kwa ndege kufuata soka na burudani yake. Mtanange wa leo, dimba la CCM Lake Tanganyika Kigoma una hadhi mbili. Ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia ni dabi ya Kariakoo ikihamia Kigoma, mwisho wa reli ambapo shoka iliungua mpini ukabaki. Tanzania imekubali miaka na miaka, Afrika Mashariki imekubali, Afrika nzima na ulimwengu wote wa soka umekubali kwamba Simba na Yanga ni miongoni mwa dabi zenye msisimko mkubwa sana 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 barani Afrika.
Ndio mwali wa ASFC huyu kwa Yanga baada ya kurejea tu, wao waliichukua katika uwanja wa Mkapa wakimtandika Azam FC, lakini mwaka uliofuata ilikuwa ni Dodoma katikati ya nchi, Simba Sports Club wakiichukua baada ya 120 kumfunga Mbao FC, wakaja kuchukua Mtibwa Sugar, baadaye ilikuwa ni Azam FC. Lakini mwaka jana Nelson Mandela Stadium pale Sumbawanga waliolichukua tena walikuwa ni Lunyas, wamelichukua mara mbili, wanaingia fainali ya tatu, lakini safari hii ni dhidi ya mtani wao wa jadi ambaye anapatikana maeneo ya Twiga, Jangwani kule Yanga. Ameingia mara moja amechukua. Simba ameingia mara mbili na amelichukua. Nani ataenda kuchukua mara ya tatu? Nani ataenda kuchukua mara mbili na kumfikia mwenzake? Ni jambo la kusubiri. Mwali anang'ara kweli kweli. Tadeo Lwanga, Mohamed Hussein wanakutana hapa. Bakari Nondo Mwamnyeto, Rally Bwalya ya left footer magician mwamba kutokea kule Zambia.
Timu sasa zinaingia. Agosti 2, 2020 Simba walishinda ubingwa wa kombe hili wakiwafunga Namungo FC mabao 1-2 uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na wanacheza fainali nyingine Nelson Mandela Sumbawanga.
Ilikuwa ni Nelson Mandela Sumbawanga.
Oh yes, timu zote mbili hivi sasa zinagusa ile pitch ya Lake Tanganyika hapa Kigoma katika mchezo huu mkali kabisa wa fainali. Kumbuka mashindano haya ndo yaliwarejesha Simba katika uimara. The return of mnyama Simba Lunyas walivyochukua ubingwa 2016 17, kuanzia hapo wamekuwa ni watawala mfululizo katika michuano ya VPL, lakini pia FA wakichukua mara mbili kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, na Yanga wamekuwa na vipindi vigumu, na hivi sasa mambo yanakuwa burudani, timu inaimarika na leo wanacheza wa fainali na ni dabi ambayo imesafiri kutoka Kariakoo baada ya Julai 3 Zawadi Mauya gifted player kupeleka furaha Jangwani. Hivi leo wanakutana ikiwa ni siku 21.
Awali Simba Sports Club, Aishi Manula kwenye milingoti miwili na mtambao wa panya. Ukiangalia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, lakini juu kule kuna John Bocco akiwa na Mutshimba Mugalu, Clatous Chota Chama, Mr. Assist Machine, Larry Bwalya kwenye eneo la kati. Na mfumo ukiangalia bench, Mzamiru Yasin Selemba ambaye ni mwenyeji hapa yupo katika bench. Kikosi cha Simba 11 wanaowakilisha Lunyas ni hawa hapa, tutaona mabadiliko na hawa ni Yanga. Tuisila Kisinda, TK Master, mzee wa mwendo, yuko na Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe. Ukiwaangalia Yanga wanaingia kwa confidence, inawezekana kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Badiliko moja tu kutokea mchezo wa Julai 3, anatoka Deus Kaseke anaingia Duma Ditram Nchimbi. Mfumo ni 4-2, wanacheza na tatu, wanamaliza na moja juu, wanacheza na viungo wawili wa kabaji. Attacking wanacheza watatu, Ditram Nchimbi akitokea pembeni, Yacouba Songne juu. Ubao wao una Ramazan Kabwili, Paul Godfrey, Said Juma Makapu, Lamine Moro, Deus Kaseke, Fiston Abdulrazak pamoja na Falid Musa. Hao ndio wanaume 18 wa Yanga, wanaweza kuibeba furaha na kuipeleka Jangwani.
Wako pale Captain Fantastic John Raphael Bocco na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa wote ni wachezaji wa kimataifa wa Tanzania. Mwamuzi wa mchezo akiangalia kila kitu kimekaa vizuri, ule ni mwamuzi msaidizi reserve referee Heri Sasi kutoka Dar es Salaam.
Na hawa ndio waamuzi ambao watachezesha kabumbu hii ya fainali. Ahmed Arajiga kutoka Manyara ni center referee, line 1 Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, line 2 Mohamed Mkono kutoka Tanga, na mwamuzi wa akiba ni Heri Sasi, wakati kamishna ni Musa Nyama Ndege kutoka Mara. Nikukumbusha tu kwamba hapa kutakuwa na dakika moja ya ukimya kuomboleza kifo cha mwenyekiti wa zamani wa chama cha soka Tanzania FAT, hivi sasa shirikisho la soka la Tanzania TFF, Alhaj Said El Mamri ambaye amefariki dunia. Na enzi za uhai wake El Mamri amewahi kuongoza mpira wa miguu katika ngazi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa FAT, mwenyekiti wa baraza la michezo la taifa BMT, pamoja na mjumbe wa shirikisho la soka la CAF, mjumbe wa kudumu huyu. Mwamba umeanguka, mwanaume ameanguka. Mungu ilaze roho ya marehemu Said El Mamri, moja kati ya wadau wakubwa sana na viongozi waandamizi wa soka la Tanzania kwa muda mrefu. Amemaliza safari yake.
Ndio huyu kapteni. Mchezo wa fainali iliyopita yeye na Miquissone wamekaa sehemu moja.
Assalamu alaikum Kigoma, assalamu alaikum. Ya pili na kwenda kwa Tuisila Kisinda TK Master ya kwanza kabisa. Karibu sana katika fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Wananchi wameliamsha dude mapema kabisa. Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, mwamba wa Umalila. Niko na James Samuel James Tiger kukuletea simulizi ya fainali hii. Anamwekea sasa Kibwana Shomari, TK Master Tuisila Kisinda anapiga mpira mrefu kweli kweli. Goalkeeper Aishi Manula na Ditram, mwamuzi asema ni foul. Mechi imeanza kwa mbilinge kweli kweli.
Mara ya pili Yanga kwa kasi ile ile wanaingia kwenye box la Simba, na mara hii ni mpira mrefu 50 kwa 50. Ditram Nchimbi akaenda akamfanyia madhambi Aishi Manula. Walienda hewani wakagongana.
Mwisho wa lele. Chris Kope Muchi Bamugalu ni Chama sasa. John Bocco anamkanika Chama. Oh, save nzuri. Faruk Shikalo anaifuta ile kwa mnyama Simba. Anakwenda kupongezwa kwamba brother, bravo.
Ali Msale amekimbilia polisi kutoa mpira kule nje, lakini Simba walikuwa wanaenda kama masiara hivi. Assist machine akaitengeneza wakiwa wanaomba kama offside, akakutana na Faruk Shikalo wakati ana curve engo ya mbali. Faruk akakataa kwa mkono na akawaweka Yanga salama.
Mekeson Mukoko wanakwenda kuwania kabumbu ile, yuko chini John Bocco na Mukoko na ameenda chini. Didier Gomes da Rosa na wenzake wamesimama pale, wakati Captain Fantastic hiyo hapo. Hebu itazame kwa mara nyingine tena, wachezaji wote wako chini. Kigoma imefana kweli kweli. Hiki ndio kilichotokea
Mukoko Tonombe alitoa mkono wake ule na akaupeleka kwenye uso wa John Bocco, wakati huo alishafanikiwa kuuondoa ule mpira. Moja kwa moja ni madhambi ambayo ameyafanya.
tukiwa hapa Lake Tanganyika, magharibi mwa Tanzania, na hapa ni Kigoma, mwisho wa reli, fainali ikikutanisha timu mbili kutoka Dar es Salaam, kwa maana dabi ya Kariakoo ikiwa imesafirishwa kuja hapa, na wana Simba wako moto, wana Yanga wako moto, lakini hapo utulivu. Oh, kadi nyekundu hii ni straight red card kwa Mukoko Tonombe, kwa maana kwamba alimpiga kiwiko Kapteni John Raphael Bocco. Mashabiki wanashangaa, Mashabiki wa Simba wanashangilia. Mwamuzi Ahmed Arajiga anamtoa uwanjani Mukoko Tonombe Mwalimu, kiungo imara muhimili wa Yanga katika nafasi ya kiungo. Mukoko Tonombe straight red card, kwa maana ya kwamba mwamuzi ametafsiri kwamba amempiga kiwiko Kapteni Fantastic John Bocco.
Ni Lamine Moro anawaambia tutulie, tutulie, tutulie. Nyote.
Ile Wakongo wanasema doze doze doze, mambo telebie, hakuna pressure.
Doze, doze. Yep.
Yanga wako pungufu, dakika 45 plus.
Na umeona kilichotokea, mpira ule ni faida kwa upande wa Yanga, kwamba alichotafsiri ni kwamba ulifanyiwa madhambi kweli, lakini ulichokifanya ilikuwa ni nje. Fanya kazi yako, cheza mpira, alafu tafsiri za sheria niachie mimi. Kwa hiyo amekuja Bocco kweli kukuaras, lakini kujishukulia sheria mkononi ndio kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo kiwiko ni kosa na adhabu yake ni kile ambacho kimetokea.
TK Master, mwamuzi asema ni fair challenge. Luis Jose Miquissone, birthday boy, amempindua mtu kama chapati pale. Luis Miquissone mwamba wa tete anampafuta katika nafasi ile John, lakini ngome inakuwa nzito, amewekwa chini Fei.
Interception nzuri kutoka kwa Faisal Salum wakati anaondoka, Kope Mushimba akala zote kwa nyuma.
Dakika 45 kipindi cha kwanza cha mchezo wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports zimemalizika. Dakika 45 zimekamilika 0-0 kutoka magharibi mwa Tanzania, uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, mwisho wa reli. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Tukutane kipindi cha pili, big match finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Hii ni Azam TV, kipindi cha pili cha fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati wowote Ahmed Arajiga, mwamuzi wa mpambano, anaenda kuanzisha dakika nyingine. Yanga wako pungufu baada ya kadi nyekundu wa moja kwa moja ya Mukoko Tonombe. Tunasubiri kuona mwalimu Nasreddine Ali Nabi atakuja na mpango wa namna gani. Hujambo Kigoma, hujambo Tanzania, hujambo Afrika Mashariki na Kati. Asalamu alaikum ulimwengu wote wa soka. Karibu sana Lake Tanganyika, na soka limeshaanza tena. Tadeo Lwanga, Serge Pascal Wawa Sultan anaisogeza timu katika nafasi lo! Haamini, birthday boy
Ilipigwa long ball, Mugalu akaflip kwa kichwa, Bocco akaigusa, ni kama alitukania kauma meno. Luis Miquissone shuti lake lile likapaa ama likachagua kwenda walipo mashabiki. Anaghadhabika kweli kweli, birthday boy, mwili mdogo, akili nyingi.
Zimbwe Junior, Tadeo Miquissone, John Bocco anamwekea Chama, lakini Nondo anapita na mali.
Anachokifanya Nondo ni unapoelekea mguu ndipo ambapo mpira utaenda. Yeye anaosha tu.
Tadeo Lwanga, mzee wa Locomotive Fan Chama anafita. Tadeo tena anakata umeme, anavamiwa pale. Mwamuzi anasema ni direct free kick kuelekezwa wananchi Yanga, wako mtu mmoja pungufu. Oh, purukushani kweli kweli.
Oh.
Mwamuzi anakwenda kutuliza na mtafaruku unaibuka pale, lakini jambo lipo under control. Ahmed Arajiga anatuliza. Munkar umepanda kwa wachezaji wa timu hasa wa Yanga.
Purukushani ni kubwa na wanavutana na kusukumana. Mwamuzi ameweza kucontrol na ataamua yeye anapaswa kufanya nini au anatakiwa kukifanya kipi. Viongozi jukwani,
Wakati huo angalia kilichotokea. Tadeo Lwanga alikwenda kuvamiwa na wanaume wawili wa shoka.
Alifanya madhambi. Zawadi Mauya alifanya madhambi, Yakuba Sonye pia sukumana sukumana hivi na Luis Miquissone, akati anawekwa sawa, Joshua Cheng Onyango akaja akamsukuma akaenda chini. Wakati huo kadi ya njano imetoka kwa Josh.
Joash Onyango, kadi ya njano. Joash Onyango Acheng. Yanga wote wako nyuma ya mpira sasa. Acheng anajaribu kutafuta katika njia. Luis Miquissone wanautoa kona. Dickson Job,
Dickson kazi anafanya kazi, ndicho kinachotokea. Yanga wamekuwa imara kwenye ulinzi licha ya kwamba wanapokea mashambulizi mfululizo.
kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Lwanga, Lake Tanganyika ni nyekundu, Kigoma ni nyeupe. Software engineer Tadeo Lwanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tung'are. Wishava meneke, mwenye hasira apasuke. Kona Luis Jose Miquissone, mwambo wa Tete, inamkuta engineer, weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura, kiuno kiko Lubumbashi. 1-0.
Ilikuwa ni kona ya birthday boy, near post ni Tadeo Lwanga, kiungo mgumu, anaenda kuwaibia Yanga. Man from Kampala, Uganda, nyota wa zamani wa Vipers, anafurahi kweli kweli. Meddie Kagere jukwani nyekundu na nyeupe, shangwe ni Msimbazi. Simba wanaongoza dakika 80, Yanga sura za huzuni kweli kweli. Ilikuwa ni kona set piece, Dickson Job aliuondoa mpira ukaenda kupigwa the best boy Luis Miquissone, the man from Tete, na alienda kumaliza shughuli ni kiungo mgumu kweli kweli. Goli lake la kwanza akiwa na Simba, nyota ambaye ameingia dirisha dogo, Tadeo Lwanga.
Wow, ngoma inaanza. Engineer Tadeo Lwanga akiweka bao la uongozi. Luis Jose Miquissone, birthday boy. Miquissone anawekewa crutch ikiwa mashine.
Hey. Ni vita.
Mwamuzi asema hapana, kabumbu haichezwi hivyo, fair play haielekezi hivyo. Wachezaji wa Yanga wamepata moto.
Kadi ya njano kwa Zawadi Mauya.
Anaonyeshwa kadi ya njano Zawadi Mauya. Bado tuko live kutoka Lake Tanganyika ambayo ni nyekundu hivi sasa. Tazama hiyo, ilipigwa mguu wa shingo, mguu wa roho.
Dhamira yake haikuwa mpira, unaona,
Mwamba ateta karuka nyingine James.
na tafsiri yao wanasema hapa ilitokea foul, na ukiona yes, aliblock mpira na akatembea, lakini akapata advantage kutoka kwa mwamuzi.
Yeye na wewe aliweka crutch moja matata hapa.
Alichokifanya ni retaliation ambayo kimsingi haitakiwi kwenye mchezo.
Yuko pale Luis Jose Miquissone, birthday boy, na Bernard Morrison. Bernard Morrison, Erasto Nyoni. Oh yes! Simba ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakifanikiwa kutetea ubingwa wao ikiwa ni timu ya kwanza kufanya hivyo. Babla Gonzalez anasema bravo my boys, bravo Simba Sports Club. Anataka kutuma ujumbe bila shaka kwamba tumeshinda, we have made it. Lake Tanganyika ni nyekundu ni nyeupe. 2019-20 walichukua ubingwa. Wape salamu Antonio Nugas kapewa salamu yeye katika dimba la Nelson Mandela. Engineer Hersi Said akiwa ametulia. Yanga amepoteza fainali, Simba akishinda ubingwa huu kwa mara ya pili, ikiwa ni timu ya kwanza kufanya hivyo toka mashindano haya yamerejea 2015-16 ambapo Yanga ndio walipotoa ubingwa kwa mara ya mwisho. Wananchi sura zimewashuka wakitafakari imekuwaje. Walishinda Julai 3 kwenye mechi ya VPL, lakini hapo wanapoteza fainali katika dimba la Lake Tanganyika, fainali ambayo imekuwa matata kwelikweli. Hatimaye.